Mimi naamini na imani kubwa na timu ya taifa ya Tanzania. Umuhimu na ubora wa mashindano wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wanaujua. Zamana waliopewa na taifa hili wachezaji wetu wanajua. Kesho wanapoingia katika uwanja, wanapoamua kwenda kuzipambania point tatu, kwanza wafikirie Watanzania namna ambavyo watakavyokuwa wanafuatilia. Na niwaambie tu wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, sisi kama Watanzania tutasimama kwenye dua na sala kuhakikisha tunaombea. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri.
Kwa kile ambacho kilikuwa kinalalamikiwa na mashabiki katika mchezo wa kwanza ambao ulifanyika kwa Mkapa kwamba hakuona Stars ile ambayo wengi walitegemea kuiona. Wachezaji ambao waliitwa, wengine walikuwa wanalalamikia kwamba kulikuwa na mapengo mengi ambayo walikuwa wanahitaji wakina Msuva, Samatta wawepo katika mchezo huu, wawepo katika kikosi hichi ambacho kinaenda kuwania tiketi ya kucheza michuano ya AFCON. Unaiona hiyo na unaiona ina uhitaji wa kuongezwa kuelekea michezo ambayo imesalia?
Kubwa huwa naheshimu sana taaluma. Nani aitwe nani asiitwe, mimi nafikiri kama mshabiki inakuwa sio kazi yangu. Taifa hili lenye watu zaidi ya milioni 60 aliyepewa dhamana kutuongoza katika swala la michezo ni Ahmed Morocco Juma Mgunda, kwa maana jopo la nini la ufundi. Wao ndo wanaamini kwamba nani aitwe nani asiitwe. Na timu ya taifa sio mali ya mchezaji. Unaweza ukaitwa Alhamis, Ijumaa ukaondolewa, na unaweza ukaitwa Ijumaa, Jumamosi ukafanyaje? Ukaondolewa. Kwa hiyo kama kuna mchezaji ameongezwa ni jambo la kuwapongeza technical bench, na kama kuna wachezaji ambao wamempunguza ni jambo la kuwapongeza technical bench. Sisi pati yetu kubwa kuhakikisha tunakwenda tunasimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya vizuri. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo vijana wanaamini kwamba kesho wanakwenda kupambana jasho na damu, tutapata point 3 dhidi ya 2.
Naizungumzia zaidi Simba na Yanga, tofauti hata kuzungumzia timu ya taifa Tanzania KISUGU. Hata nyinyi wadau wakubwa ambao mnaonekana mnazungumzia mchezo wa mpira wa miguu, mnazungumzia zaidi Simba Yanga, timu ya taifa kama mnaisahau hivi, hamasa imekuwa ndogo sana kwa kuizungumzia timu ya taifa, kuwahimiza mashabiki watokee kwa wingi viwanjani. Shida iko wapi kwa nyinyi na watu wa mpira ambao tunaamini ya kwamba ndio mashabiki wakubwa wa mpira? Shida nini kwenu nyinyi?
Shida kubwa ni wanahabari ninyi. Shida kubwa ni wanahabari.
Tuna nini sasa?
Wanahabari mnaamini kwamba timu ya taifa ya Tanzania ni timu ya TFF. Na ndio maana leo hii wanahabari mnashindwa kutumia vipaza vyenu vya sauti, hata yale ambayo yanafanywa na TFF hamtaki kuambia Watanzania namna ambavyo wanafanyaje, wamepambana kukuza soka katika nchi hii. Timu ya taifa ya Uingereza, nilikuwa nasoma historia, wanasema ni timu ya taifa ya waandishi wa habari. Jambo linapotokea la timu ya taifa, wanahabari hakuna taarifa yote ambayo wanakwenda kumhoji mtu dhidi ya timu ya taifa. Nyinyi waandishi wa habari wa Tanzania mfanyi. Nyinyi mnaishi kwenye content za maslahi. Mnajua mkienda kumuuliza KISUGU swala la Simba, swala la Yanga, nyinyi ndio mnapata content nzuri. Kwa hiyo kabla sisi hatujabadilika wasemaji, anzeni kubadilika nyinyi mliotuhoji.
Nilimuona mtu mmoja
Kwa hiyo kubwa, tatizo kubwa haswa nyinyi akina Bato. Kwa hiyo mimi ukiniambia tatizo liko wapi, kwanza tatizo linaanza kwa wanahabari, hamtaki kusimama kidete, hamtaki kusimama na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini 23 24 nilikuwa AFCON Morocco kule. Nilikuwa nawaona namna ambavyo waandishi wa habari wa Ivory Coast walivyozungumzia timu yao na kuipamba na kupeleka salamu kwa wana Morocco. Na naamini mkiamua kutumia vipaza vyenu sauti vya wanahabari vizuri, uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa wadogo wa Tanzania namna ambavyo utakavyojaa.
mtu mmoja anakwambia kwamba kipindi hichi kilikuwa kinahitajika zaidi hamasa kutoka kwa Bugatti Haji Sunday Manara kuliko kwa mtu mwingine yoyote. Alikuwa anahitajika zaidi. Anakuambia huyu mtu hamasa yake inakuwa kubwa sana kwa timu ya taifa, lakini kwa mambo baadhi hata ya vilabu ilikuwa inahitajika zaidi. Walimuona Ali Kamwe, Hashimu Ibwe, wakamuona Ahmed Ali, baadhi na watu wengine, lakini wengi wanakuambia kwamba amekosekana mwamba mmoja, pengine angeongea kauli yake moja tu, mashabiki wangeonekana wengi kwa Mkapa.
Huyo unayezungumzia ameshawahi katika nchi hii akawa balozi wa nchi nyingine kuitangaza watu wajae katika uwanja wa taifa kuliko nchi yake. Mwaka juzi. Shida nimesema ni nyinyi waandishi wa habari.
Nendeni mkalipeleke somo kwa Watanzania namna ambavyo watu wanatakiwa wawe wazalendo juu ya nchi yao. Siamini kama nyinyi mtaamua kutumia vyombo vyenu vizuri vya habari. Timu ya taifa inapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siamini kwamba uwanja unakosa kujaa. Kwa hiyo mimi sina majibu mengine katika hili zaidi ya ninyi wanahabari ndio moja cha chanzo ambacho Watanzania wanashindwa kutoa support juu ya timu yao. Nendeni mkatumia maiki zenu vizuri, nendeni mkatumia kamera zenu vizuri ili kuhakikisha Watanzania kwa umoja wetu tunakwenda kuisupport timu yetu. Leo mkaamua waandishi wa habari, kila mnapohoji Watanzania mkaenda kuizungumzia swala la mechi ya timu ya taifa pindi inapocheza, aidha kwa siku tatu siku nne, mkaziacha Simba mkaziacha Yanga, kwa sababu tunapokwenda kucheza katika timu za taifa, maana yake hata vilabu muda huo wafanyaje, havichezi. Tunasimama katika kalenda ya nini, ya FIFA. Nendeni mkabadilike. Mimi leo kama ninapewa kalamu ya kuwapeleka watu mahakamani kuhusu timu ya taifa, waandishi wa habari hamtoki. Badilikeni, simameni na timu yenu ya taifa ya Tanzania.
Kisugu. Hivi Kisugu.
Nendeni mkawaeleze Watanzania namna ambavyo football ya Tanzania imesimama. Leo tumekuwa tuna ligi bora katika bara la Afrika. Nini ambacho kilichopelekea Tanzania kuwa na ligi bora? Nendeni mkawaambie Watanzania.
Kisugu. Unanisikia lakini au unisikii ninapokuita? Hivi ndugu yako ana shida gani ndugu yako?
Nani tena?
Kama unamtenga hivi aje? Bado
Mimi naamini na imani kubwa na timu ya taifa ya Tanzania. Umuhimu na ubora wa mashindano wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wanaujua. Zamana waliopewa na taifa hili wachezaji wetu wanavijua. Kesho wanapoingia katika uwanja, wanapoamua kwenda kuzipambania point tatu, kwanza wafikirie Watanzania namna ambavyo watakavyokuwa wanafuatilia. Na niwaambie tu wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, sisi kama Watanzania tutasimama kwenye dua na sala kuhakikisha tunaombea. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri.
Kwa kile ambacho kilikuwa kinalalamikiwa na mashabiki katika mchezo wa kwanza ambao ulifanyika kwa Mkapa kwamba hakuona stars ile ambayo wengi walitegemea kuiona. Wachezaji ambao waliitwa, wengine walikuwa wanalalamikia kwamba kulikuwa na mapengo mengi ambayo walikuwa wanahitaji wakina Msuva, Samatta wawepo katika mchezo huu, wawepo katika kikosi hichi ambacho kinaenda kuwania tiketi ya kucheza michuano ya AFCON. Unaiona hiyo na unaiona ina uhitaji wa kuongezwa kuelekea michezo ambayo imesalia?
Kubwa huwa naheshimu sana taaluma. Nani aitwe nani asiitwe, mimi nafikiri kama mshabiki inakuwa sio kazi yangu. Taifa hili lenye watu zaidi ya milioni 60 aliyepewa dhamana kutuongoza katika swala la michezo ni Ahmed Morocco.